Welcome.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza umuhimu wa Umoja wa Ulaya kuharakisha mchakato wa kuipa nchi yake silaha zaidi na kuondosha vizuizi vya kibiashara visivyokubalika baina ya pande hizo mbili. Hayo yamo kwenye mazungumzo yake na rais wa halmashauri ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen aliyeizuru Kiev hii leo. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Zelensky amesema katika mazungumzo yao wamegusia masuala mazito kama umuhimu wa kuharakisha mchakato wa kupatiwa silaha. Zelensky amesema umuhimu wa kuwa na silaha kama makombora katika uwanja wa mapambano tayari unaonekana. Ameongeza kuwa silaha hizo zinahitajika kwa taifa lake kuendelea kujilinda dhidi ya uvamizi wa Urusi. Zelensky amesema kingine kilichojitokeza katika mazungumzo yao ni hoja aliyomsisitizia pia von der Leyen kwamba muda umefika kwa Umoja wa Ulaya kufanya maamuzi ya kuanzisha mazungumzo ya Ukraine kujiunga na umoja huo. Mapema wiki hii, rais huyo wa Ukraine alitangaza kuwa Mei 9 itasherekewa nchini mwake kama siku ya Ulaya, kama ilivyo mjini Brussels ambako siku hii huadhimishwa kusherehekea mwisho wa vita vya pili vya dunia. Muda mfupi kabla ya von der Leyen kuwasili Ukraine, jeshi la angani la taifa hilo lilisema limefanikiwa kudungua makombora 23 kati ya 25 yaliyovurumishwa kutoka Urusi usiku wa kati ya Jumatatu na Jumatano. Von der Leyen aliyesafiri kwa treni kutoka Poland hadi Kiev alisema Ukraine inapigania kuheshimiwa kwa maadili ya Ulaya ambayo Putin na utawala wake wameyaharibu. Huku haya yakiarifiwa, Rais Vladimir Putin wa Urusi ameapa kwamba nchi yake itashinda kwenye vita vyake dhidi ya Ukraine. Amesema hayo katika gwaride la kijeshi la kumbukumbu ya siku ya ushindi dhidi ya majeshi ya Kinazi katika vita vikuu vya pili vya dunia miaka 78 iliyopita. Putin amesema mustakabali mwema wa Urusi upo mikononi mwa wanajeshi wake. Lakini hotuba yake katika hafla hiyo iligubikwa na tamko kutoka kwa kiongozi wa kundi binafsi la kijeshi la Urusi Wagner, Yevgeny Prigozhin, aliyewashutumu wanajeshi wa Urusi kwa kufeli mara kadhaa katika mapambano yao nchini Ukraine. Kiongozi huyo amedai kwamba majeshi hayo ya Urusi yaliondoka katika maeneo yao mjini Bakhmut kunakoshuhudiwa mapigano makali kati ya wanajeshi wa pande hizo mbili. Kiongozi huyo wa Wagner amesema wamepanga pia kuondoka huko iwapo Urusi haitowapa silaha zaidi. Huku hayo yakiarifiwa, Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ameliambia bunge la Ulaya mjini Strasbourg kwamba hatua ya Urusi kuonyesha nguvu zake dhidi ya Ukraine haitoutisha Umoja wa Ulaya aliyosema unapaswa kufanyiwa mabadiliko ili uwe na fikra na vitendo vinavyoakisi nafasi yake katika jumuiya ya kimataifa. Akizungumza nchini Ufaransa, Scholz amesema umoja huo unapaswa kuungana kwa pamoja kuiunga mkono Ukraine kwa muda wote unaohitajika.